Naam, tukiachana ni kwamba ASKOFU KENNEDY ADIARA wa kanisa la PAG amechaguliwa kuwa kiongozi wa kitaifa wa kanisa hilo. Uchaguzi huo ulifanyika katika makao makuu ya kanisa hilo eneo la Nyangori, kaunti ya Vihiga, ambapo uliwaleta wahubiri 6,000 kutoka kote nchini. Uchaguzi huo ulisimamiwa na msajili wa jamii kunradhi, ulifanyika kwa amani hata baada ya kushuhudiwa vuta ni kuvute ulioshuhudiwa kwa muda wa miaka 5. Adiara alipata kura 2,472 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Christopher Kilasi aliyepata kura 1,138, huku aliyekuwa askofu wa kanisa hilo Patrick Lihanda akipata kura 120.
Tumechagua viongozi wa kitaifa. Nataka niombe kila mmoja mahali popote alipo, tuendelee kuomba, maana sasa hivi tunataka tutende kazi ya Mungu, na nataka pia niombe wale ambao tulikuwa pamoja nao katika kinyang'anyiro hiki ya kwamba tushikane pamoja ili tukapate kutenda kazi ya Mungu ili kanisa letu lipate kusonga mbele. Siku mbili tatu ambazo zimepita tumekuwa na mambo ambayo yamefanyika katika kanisa letu la PAG ambayo ilihusu kiongozi wetu wa kitaifa ambaye alikuwa ametekwa nyara. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya security apparatus ambao wamekuwa wakishughulikia jambo hilo, na nina imani ya kwamba wanaenda kutupa ripoti. Kiongozi wetu atakuwa ako, nafikiri ako salama. So nataka niombe washirika wetu popote walipo, nataka niombe ya kwamba waendelee kuwa watulivu tunapongojea communication kutoka kwa maafisa wetu wa polisi ambao wamekuwa wakishughulikia jambo hilo.
Tuna imani kwamba kupitia katika uongozi wake kanisa hili linaenda kusonga hatua haswa kiroho, kifedha na katika hali ya kiitati na njia zingine mingi.
Twasema.